Baada ya maswali mengi kuulizwa na mashabiki wa Harmonize kwamba kwa nini sasa hivi amekuwa hafanyi zile show za nje ama ndo tayari ameanza kufulia, watu wakajaribu kumuuliza hivyo Harmonize, lakini Harmonize akakaa kimya na kuweza kutoa jibu lolote, na hivyo watu wakaamini kabisa kwamba labda madili ya show za nje ndo tayari yameanza kukata, kwa sababu pale zamani kabla hajatoka WCB alikuwa akifanya show nyingi za nje, lakini pia alivyotoka alikuwa na show nyingi ambazo alikuwa akifanya nje, lakini sasa hivi ana mashow yale ya nje, na hivyo imefanya watu wengi wawazi kabisa kwamba Harmonize sasa hivi basi itakuwa ndo tayari anaanza kushuka, kwa sababu zile show ambazo zilikuwa zikimpa pesa nyingi hivi hatuzione. Lakini Harmonize kupitia peji yake ya Instagram leo aliweza kuposti cover ambayo inaonyesha kwamba siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 atakuwa na show kule Burundi, sehemu moja inaitwa Bujumbura. Mashabiki wamezidi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kumbe Harmonize bado ana watu ambao wanamfuatilia, kwa sababu walikuwa wakiwaza vibaya kwamba labda Harmonize tayari show za nje zimekata kabisa, yani upepo ule ambao ulikuwepo ambao ulikuwa ukimbeba Harmonize kwamba ndo msanii ambaye pia ana show nyingi za nje tayari umekata. Lakini sasa hivi hiyo posti yake imezua gumzo na peji zote za udaku kwenye mtandao wa Instagram zimekuwa zikimzungumzia Harmonize kwamba bwana, kumbe Harmonize bado booking yake bado iko vizuri, kwa sababu Harmonize pale katikati kulikuwa na hizi show ambazo anazifanya za Jipoze Tour, ni moja ya show ambazo amezunguka maeneo kadhaa hapa Tanzania, lakini watu wakajua kabisa kwamba labda Harmonize ndio show ambazo amebakiwa nazo, zile show za nje hazipo, na mashabiki wakazidi kuumia sana na kusema kwamba inakuwaje tena Harmonize hatuoni zile show za nje. Na kuna muda fulani hivi alikuwa akitoka sana, booking ilikuwa ni nyingi, na alikuwa akitoa ratiba yake ya mwezi ama miezi miwili kwamba ana show mfululizo, lakini sasa hivi kimya, na huku mashabiki wa Diamond wakisema kwamba Harmonize ameweza kufulia, hana zile show za nje. Lakini Harmonize kupitia peji yake akaamua kabisa kuvunja ule ukimya ambao watu wengi walikuwa wakimsema kwamba Harmonize amefulia na nini, hana madili ya nje, connection hana na vitu kama hivyo. Lakini Harmonize tuliona mwezi fulani hivi kuelekea mwezi wa 12 mwaka jana alikuwa na booking nyingi sana, na mashabiki wakawa wanaona kabisa kwamba haya sasa hivi Harmonize bwana anakuwa na madili mengi na show nyingi za nje, lakini sasa hivi kidogo kama zimepungua hivi, na watu wakaanza kuongea maneno mabaya na nini kwamba Harmonize labda ndo anaanza kushuka. Lakini mashabiki wa Diamond wamekuwa wakiongea sana kwa sababu ya show ambazo Diamond amekuwa akifanya. Kama nakumbuka mwezi wa kwanza Diamond aliweza kutoa ratiba yake ya mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 6 mwaka 2020 kwamba yuko busy. Akasema kwamba kama unamhitaji basi toa taarifa mapema ama kuweka booking mapema, kwa sababu ni msanii ambaye kila siku booking zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo kama unamhitaji lazima uweze kuweka booking mapema ili uweze kumpata kwa wakati ule ambao unamhitaji. Na hivyo mashabiki wa Diamond wamekuwa wakiongea sana kwa sababu ya hizo show ambazo Diamond aliweza kuzitoa, na tumeona hapa katikati Diamond amefanya show mbalimbali. Moja show ambayo watu wengi wanaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo aliweza kufanya kule Guinea. Ni moja show ambayo aliua sana na mapokezi yake yalikuwa ni makubwa, na watu wengi kuwaza kabisa kwamba labda Diamond ataenda huko alafu akapokelewa vizuri kama hivyo ambavyo alipokelewa, lakini watu wakazidi kushangazwa na kile ambacho alikifanya Diamond show yake ambavyo aliweza kuipiga na lile vibe ambalo lilikuwepo kama vile anafanya Tanzania. Kama tuzungumzie kwamba Diamond akiwa na show Mbagala, unajua tena ni sehemu ambayo Diamond ana historia nayo kubwa kwamba anamfahamu watu wengi, lakini pia ni sehemu ambayo kabla hajatoka amekuwa akifanya kazi na nini, watu ambao wanamfuatilia ni wengi. Lakini kule Guinea of course hakuna watu wengi ambao wanamfahamu vizuri Diamond, lakini ile show ambapo haliwezi kuipiga unaona kabisa kwamba Diamond ni msanii mkubwa tu ambaye anafahamika, anaeleweka vizuri nje ya Tanzania, kwa sababu kama nchi ya ugenini kama vile Diamond anaweza kuwapa vibe ile mbaya kwamba kama yuko Tanzania ni basi unaona kabisa kwamba Diamond ni msanii mkubwa, na hivyo mashabiki wakasema kwamba kabisa kwamba Diamond bwana ndo msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Mashabiki wa Harmonize wakawa wanyonge sana kwa sababu Harmonize kipindi hiko alikuwa akifanya show hizi za Jipoze Tour, moja show ambazo amezunguka mikoa kadhaa na ameweza kufanya show mbalimbali. Pia hata mapokezi ya Harmonize pia yalikuwa ni makubwa, na hivyo watu wakazidi kutetea upande wao, yani mashabiki wa Harmonize wanaongelea upande wao, lakini pia mashabiki wa Diamond pia wamekuwa wakiongelea upande wao. Lakini sasa hivi kitu ambacho kina trendi Na hiyo show ambayo tarehe 8 mwezi wa 3 Harmonize atakiwa afanye show kule Burundi, moja inaitwa Bujumbura. So ni sehemu ambayo of course kuna wasanii mbalimbali wameweza kufanya show huko, lakini Harmonize amepata nafasi pia ya kwenda kufanya show siku ya tarehe 8 mwezi wa 3. Of course tutaona show yake namna ambavyo hatapokelewa, kwa sababu juzi tuliona show yake ile ya Uganda, ni moja show ambayo pia aliweza kufanya kitu kikubwa sana kwa upande wa Harmonize, lakini pia hii show ya Burundi watu wengi wamekuwa wakitamani kutaka kuiona kwamba atakuwaje, kwamba mapokezi yake atakuwaje, lakini pia vibe ya Burundi itakuwaje, kwa sababu ni sehemu ambayo kwa muda mrefu of course Harmonize hajafanya show kule. So kwamba sasa hivi anajiongoza mwenyewe, inakuwaje, mashabiki bado wanamfuatilia? Ndio maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Kwa hiyo tarehe 8 tunasubiri kuona mapokezi ya Harmonize huko Burundi, sehemu moja ambayo inaitwa Bujumbura. So hizo ndo story ambazo Harmonize amejaribu kushare na mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia, lakini pia kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button yenye alama ya kengele ili uweze kupata update pindi ambapo utakuwa tumekuwekea. Lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tunatumia jina moja tu la Shingo TV.